Have mercy upon us.
Niaje soja?
Poa sana.
Nilikuwa naulizia njia ya kwenda Sonics.
Ah, Sonics nyosha hivi kabisa. Ukifika pale mwisho kuna kona. Uingie mkono wako wa left. Unanisikia?
Aha.
Ingia left uende upate barabara ya ambayo imeshikana highway ya kuelekea Allsops. Ukifika Allsops, Mombasa Highway, Thika Super Highway. Enda nayo mpaka Githurai 45. Straight kabisa, hakuna kona. Ukifika 45, ingia hii barabara kidogo tu, utakuwa unaelekea sasa Sonics vizuri. Yeah.
Madam Sharon.
Yes.
We've gone to every class in this school with the watchman. And the bad news is that every class is empty. Hakuna desk ama locker.
Watchman, what exactly happened last night?
Madam.
Ongea.
Hawa wezi ni wabaya sana. Imagine walining'oa shingo na kichwa, wakalibakisha mdomo. Nadhani nilipokupigia simu nilikwambia kila kitu.
Hata kama ulinielezea kila kitu, there is something that I'm still not understanding. Wezi wakuja hapa waibe lockers na viti, waingie computer room, waache computers. Computers are expensive than lockers and chairs. Yes.
Hata mimi nashangaa mbona walifanya hivyo. Nashangaa kabisa.
Lakini mimi madam, kusema kweli, hata Mungu mwenyewe anajua. Hao wezi walinyoa kutoka nyuma. Nikazimia. Niliamka saa 12 asubuhi. Nikaingia shule. Hapo ndo nilipigwa na butwaa kabisa. Nilipata viti na ndugu yake loka havipo.
Sasa ni nani hao wanaweza fanya wizi ya kitoto kama hiyo?
Madam Principal.
Yes.
Deputy Principal.
Yes.
Msikuwe na wasiwasi kabisa. Yaani msikuwe na wasiwasi wote kabisa. Na kama jambo hili linawatatiza, mimi nitaongea babu yangu akiwa Mombasa, afanye ganga ganga zake hivi. Eh? Ganga tu ga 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 ga. Wallahi hao wezi watakuja hapo wakiwa uchi.
Hapana Mustafa, hatutaki mambo uchawi hapa. We will find our own ways of how to find whoever did this.
Madam, madam. Wacha nipambane nao watu. Wacha nipambane nao. Mwanzo wacha niwape historia kidogo tu ya familia yetu. Kwa majina kamili naitwa Mustafa Kariandusi. Mjukuu wa 80 wa mzee Kariandusi. Yaani kwetu hakuna wizi wa aina yoyote kabisa. Na ndio maana inaniuma sana kuona mtu akiiba mbele ya macho yangu. Madam Principal, Deputy Principal.
Yes.
Naomba mnipe masaa 2 tu ambayo hata sioni yakiisha. Hao wezi watakuja hapa na kila kitu walichoiba.
Hapana Mustafa, hapana. You know what, Mustafa, can you go back to the gate? I'll call you when I need you.
Madam.
I said go back to the gate. I'll call you when I need you. Madam Cynthia, let's go to my office and discuss this matter.
Yes.
Lakini hawa walimu hawa kuna shida gani hawa? Hawa kuna shida gani hawa walimu? Wangeleta nipambane na hawa wezi. Yaani hawa majamaa wakaninyonga mimi. Wakanilaza barabarani, wakaniacha hapo barabarani kabisa. Usiku mimi nikapigwa na baridi, nikaumwa na umbu. Mimi Mustafa Kariandusi. Mimi Mustafa Kariandusi. Anyway, wacha nifunge hili darasa.
Jonte, si nakwambia mission ya kuiba maloka na madeski imekuwa successful walai. Nilifika mtaani nikiwa nimechoka ni aje.
KADUSKO, acha mimi nikwambie. For me, that is the biggest mission that I have ever done in my life. Hebu sasa tutulie tungoje principal apigie wazazi simu awaambie kama tutarudi shule on Friday.
Jonte, hiyo lazima prince apige wazazi simu waambie tusirudi shule on Friday. Tarudiaje shule on Friday na classes ziko empty, hazina viti ama maloka? Tulibeba kila kitu. Tulienda hapo round kama sita hivi tukabeba kila kitu, hata tukaingia kwa staff room tukabeba meza, tukabeba pia maviti za walimu. Yaani hata walimu wana vitu za kukalia. So me I guess lazima principal take some time ndio at least ajiorganize venye ata replace hizo vitu zote zenye ziliibiwa. Mimi nakwambia sasa hivi brother, tuko free mbaya. Bado tuko na wiki 2 za kupiga sherehe ni aje.
Ai, sherehe lazima. Hata wanafunzi wengine wakirudi shule, si tutakuwa home tunapiga tu sherehe.
Absolutely bana, kuserereka venye inafaa.
Eh.
So, Madam Cynthia, what do you think we should do? We only have 2 days shule zifunguliwe.
I guess we should postpone the school opening day. Instead tufungue this week on Friday, we can open next week on Friday.
No, we can't postpone school's opening day. Lazima tufungue shule yetu this Friday kama shule zingine.
But Madam Sharon, the staff room and classes are empty. Tukifungua this Friday, how will we be able to operate without the desk and lockers? Tutakaa wapi? Or, if I may ask, does the school have some extra finance that can be used to purchase desk and lockers?
To be honest, hakuna pesa kwa account. The funds that we had have been budgeted for this term's activities.
So what do you think we should do?
I think we should call the media.
Call the media? Call the media for what reason?
So that we can share this story. Alafu ionyeshwe kwa TV ndio Wakenya wajue what happened to our school. Most probably, watu wakiona story kwa TV watatuhurumia wakisikia vitu za shule ziliibiwa usiku. And from their sympathy towards us, maybe some of them will be willing to help us buy the things that were stolen.
That's true, madam. Wakenya wanapenda kusaidia sana. And probably, if this story gets aired on television, some officials from the Ministry of Education might come across it and even get involved in this matter.
Absolutely. So, can you go ahead and call the media?
Okay, madam. Which media station should I call?
Sufuria TV, hao ndo wanapendanga udaku.
By the way,
Na ukimaliza kupigia Sufuria TV, pigia watchman mwambie ajifunge bandage ndo wajue, waone yenyewe ni ukweli aliumizwa, ndo watusaidie.
Sana mtazamaji wa Sufuria TV, ambapo tunakupikia na kukuandalia habari motomoto kutoka kona zote za nchi.
KADUSCO! KADUSCO!
Eh.
Hebu kuja na uharakishe.
Mie ni wenu Alicia Kenzi.
Eh, mam, nini mbaya?
Hebu ona shule yenyu inaongelelewa kwa TV.
Guy, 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 guy.
Jambo la kusikitisha ni kwamba wezi wameweza kuvamia shule ya upili ya Jembeni ambapo waliweza kuiba madawati ya wanafunzi wale.
Ai mam. Kwa nini wanaongelea shule yetu kwa TV? Kwani wana story ya kupiga?
Relax, tuone ni nini inaendelea.
Chantel Kamau ana maelezo zaidi.
Wahenga hawakukosea waliposema kuwa mambo huenda yakaja na yakija huja na sakaja. Madarasa haya yanaonekana kuwa vacant, yako katika shule ya upili ya Jembeni ambayo iko ndani ya ploti katika mtaa wa Githurai.
Hawezi hawana adabu.
Kabisa hawana.
Wanaonaje shule yetu kuiba?
Ndio nashangaa.
Kusema ukweli, madarasa haya yalikuwa na madawati pamoja na viti, lakini majambazi walikuja usiku wa manane na kumvamia mlinzi wa shule hii na kuiba mali iliyogharimu shilingi milioni 1.
Sasa watchman. Sasa wanauliza nini watchman kusema ukweli?
Ndio nashangaa, si wangeiba tu na wamwache.
Eh, sasa Mbona uumize watchman hivi?
Kulikuwa na haja gani wamuumize hivi?
Na venye anakuanga roho safi. Hajaikosea mtu shule watchman.
Mlinzi wa shule hii, tafadhali tueleze ni nini haswa kilifanyika?
Ilikuwa masaa ya saa 6, saa 7 usiku hivi. Na kama kawaida yangu nilikuwa katika maeneo yangu ya kazi. Nikasikia mgurumo wa lori pale nje ya geti kuu. Na kutoka hapo nje nikawa ni driver ambaye alikuwa na lori. Na akanisihi sana, akaniomba sana ili niweze kumwelekeza directions za kuelekea Sonics.
Watchman hajaikosea mtu. Wamempiga hadi amefungwa bandage na kaa kilemba.
Na ndio maana nakwambianga usiwahi fanya hii kazi.
Sitaifanya.
Usome kwa bidii, ufanye kazi za maana.
Nitasoma kwa bidii, naishi CBD mam. Lazima nisome na bidii.
Ghafla bin vu, nilipokuwa katika ile harakati ya kumweleza directions, nikapigwa tisa, nikazima kama taa.
Pole kwa yaliyotendeka, lakini unaweza tuelezea ni nini haswa uliona wakati ulikuwa umezimia?
Wewe acha kunizengua bana. Wacha kunizengua wewe. Haya maswali gani unaniuliza hapa? Wewe ukizimia wewe unaona?
Pole, pole sana. Mtazamaji, hilo swali na kuelekezea kwako.